Chapter 24.
Luka sura ya 24.
This is right when Jesus has resurrected from the dead.
Hii ni mara tu baada ya Yesu kufufuka toka kwa wafu,
And I want to read the Word of God to you.
na ninakwenda kusoma neno la Mungu kwako,
And today I will preach about Jesus Christ
na leo ninakwenda kumhubiri huyu Yesu Kristo
and how you can walk with Jesus
na jinsi ya kutembea ukiambatana na Yesu Kristo
through every thing that is happening in life.
kupitia kila jambo linalotokea kwenye maisha.
You walk with Jesus.
Unatembea na Yesu Kristo.
Okay?
Sawa?
We read from verse 13 through 16.
Tuanzie mstari wa 13 mpaka ule wa 16.
Now, that same day, two of them were going to a village called Emmaus, about 7 miles from Jerusalem.
Na tazama, siku ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda katika kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu.
They were talking with each other about everything that had happened.
Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari ya mambo hayo yote yaliyotukia.
As they talked and discussed these things with each other, Jesus himself came up and walked along with them.
Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao.
But they were kept from recognizing him.
Macho yao yakafungwa wasimtambue.
Wow, what a story.
Wao, ni habari ya pekee sana.
Two men are walking on the road,
Watu wawili wanatembea barabarani,
and then Jesus himself,
kisha Yesu mwenyewe
he comes up and walks with them.
anatokea na kuambatana nao akiongozana nao.
Can I talk to you about this today?
Naweza nikazungumza, unaniruhusu nizungumze habari hiyo leo?
Walking with Jesus.
Kutembea na Yesu Kristo.
I need my best friend here up now.
Acha nikaribishe rafiki yangu sasa.
Listen, that day in Jerusalem,
Siku ile katika mji wa Yerusalemu,
everyone was downcast.
kila mtu moyo wake ulishuka.
They were so sad
Walikuwa na huzuni
because their master, Jesus Christ,
kwa sababu Bwana wao Yesu Kristo
who claimed to be the Son of God,
ambaye anadai kuwa ni mwana wa Mungu amekufa, aliuawa.
he had been dead. He was killed. And that day, two of them, they were walking together.
Na hiyo siku wawili kati yao wakawa wanatembea pamoja,
And they were walking from Jerusalem.
wanatembea kutoka Yerusalemu wakiwa wameshikana, wakitiana nguvu, wakiwa na huzuni.
And they were holding each other. And they were so sad. Oh, Jesus is gone.
Yeah, really is gone.
Jesus is gone.
Ameondoka Yesu.
They were crying with one another.
Wakawa wanalia wakitiana moyo.
All of a sudden, Jesus himself
Ghafla Yesu mwenyewe
comes up and walks with them.
anaibuka na kuambatana nao,
But he didn't tell them who he was.
lakini hakuwa amewaambia yeye ni nani.
They had no idea.
Hawakuwa wanajua.
Can I tell you one thing about Jesus Christ?
Wacha ninaweza nikwambie jambo kumhusu Yesu.
Sometimes when we are reading the Bible
Mara nyingi tunaposoma Biblia
and when we are looking at the pictures of Jesus on the walls,
na tunapoangalia mapicha yaliyobandikwa ya Yesu tunayoyaonaga,
we think Jesus was always very serious.
tulikuwa tunadhani Yesu muda wote yuko mtu wa namna hii tu,
And Jesus was always walking around like this.
kwamba alikuwa akitembea namna hii namna hii.
And on every picture,
Maana kwenye kila picha
he is holding a small little lamb and he's crying a little bit.
amechorwa akiwa na huzuni, ameshika kapicha ka mtoto kakondoo namna hii.
But the biblical Jesus,
Lakini yule Yesu wa kwenye Biblia,
the Jesus in this story,
huyu Yesu wa kwenye hii habari,
he was cracking a joke.
alikuwa anafanya mchezo, akifanya utani na hawa jamaa,
He was joking with the two men.
anatembea nao akifanya nao utani.
He came up to them and he said, "What are you crying for?"
Akawatokea, kaambia, vipi, kuna nini, mbona mnalialia?
And they said, "Are you the only one in Jerusalem that don't know what happened?"
Kaambia, wewe ndio mtu pekee Yerusalemu hujui kilichotokea?
And Jesus said, "Tell me what has happened."
Yesu akamwambia, niambie ni nini kimetukia.
And they say, "Oh my goodness, Cleopas, do you understand this man?
Akamwambia, oh papa, unamwelewa huyu jamaa? Hana habari katoka wapi huyu.
Don't you know anything?
Wanamuuliza tena, yaani wewe ndio mtu pekee hujui chochote?
Don't you
Niambie.
And they tell him,
Wakaanza kumsimulia Yesu mwenyewe.
they took the Son of God,
Wamemchukua mwana wa Mungu
the one we thought would save us and help us.
ambaye sisi tulidhani atatuokoa.
And they took him and they killed him.
Wamemuua. Wamemuua.
That is why we are crying right now.
Ndio maana unatuona tuko na huzuni.
Jesus said, okay, is it okay if I walk with you?
Yesu akamwambia, Akamwambia, vipi? Ni sawa nikiambatana na nyie?
The two men said, okay.
Wale watu wawili wakasema sawa.
Now they were three people walking.
Sasa wakawa watatu wanatembea.
Two of them were still very sad.
Wawili wao walikuwa bado na huzuni, lakini wakiwa wanatembea,
But as they were walking, Jesus started from the beginning to the end,
akaanza kuwasimulia mambo yote tokea mwanzo mpaka mwishoni,
telling every prophecy about himself without telling them he was Jesus.
akiwasimulia kila unabii ambao utakwenda kutokea kabla ya kuambia kwamba yeye ndiye Yesu mwenyewe.
After 2 hours of walking,
Baada ya masaa mawili ya kutembea,
now the two men, they started to laugh a little bit.
watu wawili wakaanza kucheka kidogo.
Yeah, this man is very good.
Sema, huyu jamaa yuko vizuri,
He makes us happy again.
ametufanya tuwe na raha tena.
He is a little bit crazy, but he makes us happy.
Huyu ni kichaa kichaa, lakini anatufanya tuwe na furaha.
After 5 hours of walking,
Baada ya masaa matano ya kutembea,
the two men are going like this.
watu wawili wakaanza kutembea, wakaanza kushangilia,
This man is my best friend.
wakasema huyu jamaa ndio rafiki wa kufaa wa nguvu.
I have no idea of who he is,
Sijui huyu jamaa ni nani,
but he makes me feel good.
lakini ananifanya nijisikie vyema.
Finally, the sun is setting.
Ghafla jua linaanza kuzama.
And the two men says, this is our village.
Wale watu wawili wanasema, ndugu, hiki ndio kijiji chetu.
And Jesus says, well, I'm going this way.
Yesu akamwambia, okay, nyie hapa, mimi nanyoosha kule.
No, they say, come in, come in, we will feed you.
Jamaa, jamaa, usipite, ingia kwetu.
Okay, Jesus says, and he goes in with them.
Yesu akasema sawa, akaingia nao.
As they are sitting around in a circle,
Wakiwa wamekaa kwenye namna ya mzunguko mduara,
Jesus is taking up a bread and he breaks it and he gives it to them.
Yesu kama kawaida yake akakimbilia kuchukua mkate akaanza kuumega.
They receive it,
Walipopokea
and as they are looking up,
na wakati wanaangalia namna hii,
the strange man is completely gone.
yule mgeni jamaa akapotea ghafla.
They look at each other
Wakaanza kutazamana,
and they say, I don't know anything right now,
wakasema, mimi usiniulize, nimechanganyikiwa hapa, sijui chochote kimetokea,
but I have a feeling on the